Ama kweli kama ambavyo watu wengi wanasema kwamba kwenye wengi kuna mengi. Yaani harusi ya Jux imeleta mambo mengi kwa sababu pia ilikuwa na watu wengi. Lakini kitu ambacho kilinishtua tu lakini nilifurahia pia ni kwamba nilishtuka baada ya kuona hey, Navy Kenzo hawa hapa. Yaani Nahreel pamoja na Aika. Ni kwamba hawajitokezagi kama ambavyo hata watangazaji wamekuwa wakioji na watu wengine, lakini na wenyewe kwenye hii harusi walionekana. Lakini maajabu ni kwamba yani huyu Nahreel amewashangaza watu wengi sana kwa sababu baada ya kupostiwa kwenye mitandao sasa huko amewashangaza watu kwa sababu watu wanaona kama amekonda, ameisha, amepungua, amebadilika, sijui amefuba. Watu wanakuja na maelezo yao mbali mbali. Sasa imagine comment zinaanza kuibuka hapa kwamba kuna watu ambao wana comment wanasema huenda anapigwa na huyu dada. Umeona? Kuna mwingine mwenyewe anakuja anaandika anasema nyie Nahreel mbona kama anazeeka jamani. Yaani kila mtu aliona kwa mtazamo wake mwenyewe alivyomuona Nahreel. Sasa okay, kuna mwingine akasemaje, akasema jamani, kaisha sasa hivi maisha magumu sana. Mwingine anasema sijui anakula kushi sana alafu anazingatia maji. So a lot of comments. Sasa hizo ni comment chache. Ngoja comment zingine ni kwamba zilikuwa hivi: mbona Navy Kenzo kawa hivi? Yani huyo mtu mwingine ana comment hivyo, mwingine anasema what's wrong with Nahreel? Yani lakini watu wali comment watu tofauti tofauti actually inafikirisha kwamba okay, imeonekana watu wameona tofauti na kitu ambacho pengine mtu umekiona wewe na nini. Mwingine anasemaje? Anasema tena are you sure huyu ni Navy Kenzo? Mwingine hata hajui kwamba Navy Kenzo ni kundi na hao ni watu wawili tofauti Nahreel na Aika. Kwa hiyo kuna mwingine ana comment anavyojua kwamba inawezekana anahisi kwamba Navy Kenzo ndo Nahreel. Anyway, lakini angalia mwingine anasema mume kakonda, mke naye kapunguza nuru, anasema kapoteza nuru. Akasema mume kakonda, mke naye kapoteza nuru. Mwingine anasema mbona kama shemeji kazeeka ghafla. Okay, hazijaishia hapo. Kuna wengine hawa hapa. Huyu atakuwa mgonjwa, ala amfanyie wepesi. Umeona? Mwingine anasema jamani, huyu sio Nahreel nayemjua mie. Mwingine anasema Nevi ana I say. Comment zingine hapo ukisoma mwenyewe yani usome mwenyewe kwa sababu nafikiri unaiona hapo. Mbona kakonda hivi jamani? So a lot of comments, a lot of reaction. Sawa. Kwanza kitu cha kwanza mimi binafsi nilifurahi kuwaona kwa sababu kweli ni kwamba hawa jamaa sio watu ambao wanatokeza sana kwenye kamera, kwenye media, public, kuja kwenye ma event, kwenye matukio mbalimbali ambayo yanachangamana na watu wengi au ma celebrity wengi au mastar wengi. So mimi hicho ndio kitu cha kwanza ambacho nilifurahi kuwaona hivyo. Na hiyo ilionyesha kwamba maana yake Jux ni mtu wao wa karibu sana, kwa sababu kama matukio yale mengine ambayo yanapita mengi yanatokea, wangeweza kutokea kama wangekuwa ni watu wao wa karibu. Kwa maana yake inaonyesha kwamba huyu Jux ni mtu muhimu sana kwao na ni mtu wao wa karibu, na ndio maana wali show up. Lakini swala la kuhusu huyu Nahreel kukonda au kupungua, kuonekana si vipi, kuwa na taswira tofauti, huyu ni binadamu. Unajua binadamu, sisi mashabiki ama mashabiki wao wanafikiri kwamba wasanii sio binadamu. Binadamu, yani msanii naye ni binadamu kama binadamu wengine, anapitia matatizo kama anavyopitia binadamu yoyote. Anaweza kaa na masuala ya madeni, anaweza kaa na masuala ya matatizo ya kifamilia, anaweza kaa na masuala ya matatizo ya ndoa, anaweza kaa na matatizo ya kifedha, hivyo hivyo. Kwa hiyo anaweza kama mambo ndoa ikawa imekaa vizuri, lakini masuala ya kifamilia yanamtesa. Yanaweza kama mambo ya kifamilia, mambo ya ndoa yamekaa vizuri, mambo ya nini, stress na vitu tu binafsi vinamtesa, vinamsumbua. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu hawaelewi, kwamba wasanii ni binadamu kama binadamu wengine, nao wanapitia changamoto kama wanavyopitia binadamu wengine. Ile isipokuwa tu ni kwamba yeye anatenganishwa na wewe kwa sababu tu yeye ni msanii na wewe ni mtu pengine wa kawaida. And then sio tu na wewe, inawezekana ndio yeye ameonekana hapo ama wao hawana nuru, lakini inawezekana kuna watu walihudhuria wengine hapo hawana nuru vile vile.